Bwana Yesu asifiwe. Tuombe kabla tujasoma neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunapenda kushukuru Mungu wetu. Tunasema ni asante Bwana kwa ajili ya siku ya leo. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya maisha yetu. Asante Bwana kwa uweza na nguvu zako. Asante Bwana kwa ajili ya kutupatia nafasi hii kuweza kuingia katika nyumba yako hii Bwana. Tazama Masia, tunaposoma neno lako, acha Bwana likaweze kutenda kazi katika maisha yetu. Tunaomba haya tukiamini ya kwamba utaenda kutenda kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Basi wapendwa, mimi ni Andrew Mcharo, ni lay reader wa kanisa hili letu la Anglikana la ACK Mlangenye. Ni fursa nzuri ambayo tumeweza kuipata kuingia na kusikiza neno lake Mungu. Tusome neno la Mungu kutoka kitabu cha Samueli, Samueli wa kwanza mlango wa 17 kuanzia kifungu cha 42 hadi kile cha 49. Kinasema hivi: Hata Mfilisti alipotazama huku na huku, akamwona Daudi akamdharau, kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena na sura nzuri. Mfilisti akamwambia Daudi, "Je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo?" Mfilisti akamlani Daudi kwa miungu yake. Mfilisti akamwambia Daudi, "Njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni." Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, "Wewe unanijia mimi na upanga na fumbo na mkuki, bali mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Siku hii ya leo Bwana atakuwa mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako, nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue kuwa yuko Mungu katika Israeli. Mstari wa 47. Nao jamii ya watu wote pia wajue kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia nyinyi mkononi mwetu. Ikiwa hapo Mfilisti alipojiinua akaenda akamkaribia Daudi. Ndipo Daudi naye akapiga mbio akalikimbilia jeshi ili akutane na yule Mfilisti. Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatoa jiwe moja akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso. Jiwe hilo likamwingilia kipajini, akaanguka chini kifudifudi. Basi wapendwa, neno hili tunaona ya kwamba Daudi alikuwa mchunga kondoo. Basi naomba tuweze kupatia neno hili kichwa, mipango ya Mungu katika maisha yetu. Ukisoma maandiko haya utaona ya kuwa Mungu alikuwa na kusudi na maisha ya Daudi katika jamii ile ya wana wa Israeli. Licha ya kwamba Daudi kuonekana kwamba alikuwa mchanga, alikuwa ni mchunga kondoo, lakini tunaona ya kwamba Mungu alikuwa na kusudi fulani katika maisha yake ili kwamba kuweza kunusuru jamii ile na kuwaweka karibu na Mungu. Sasa tuangalie Daudi ni nani? Kwanza tunaona kwamba Daudi alikuwa ni chaguo ama mteule wa Mungu. Licha ya kwamba Daudi alikuwa mchunga kondoo, Mungu alimchagua kusimama na jamii ile. Nasi wa Kristo, Mungu anaweza kutupatia fursa hii na ametuchagua sisi kuwa kondoo wake. Mara nyingi tunapokaa sisi wa Kristo, inatupasa kwamba tukaweze kukaa na kumkimbilia Mungu kila wakati. Jambo la pili ambalo tunaliona kwa Daudi ni kwamba Daudi alikuwa mjasiri. Baada ya Mungu kumchagua Daudi, alimweka ujasiri ndani yake. Basi sisi sote tulio hapa ndani, Mkristo, ni vyema kusimama na ujasiri huo kuitetea imani yake Yesu.
Na kueneza habari njema za utukufu wake Yesu Kristo na kutimiza kulingana na ahadi alizoweka katika maandiko yake. Tunaona ya kwamba ujasiri huo unamwezesha hata kusimama na huduma ya Mungu. Mkristo wa karne hii, unaposimama na ujasiri na kuonyesha kwamba uko na nguvu na Mungu amekupatia ile neema, basi unaposimama na ujasiri, huduma ya Mungu itaenda kusonga mbele. Tena tunaona ujasiri huo utakuwezesha kuvaa silaha ya Yesu kwa kusoma maandiko, kwa kuomba na kukataa ushawishi wa adui shetani na kufata njia takatifu za Mwenyezi Mungu. Tatu, tunaona kwamba kusimama kwa nafasi ya Yesu. Licha ya Goliathi kumdharau Daudi, Mungu alisimama naye ili kudhihirisha ushindi. Ni kwamba katika maisha yetu sisi wa Kristo, maadui zetu ni wengi, lakini punde unapoomba, punde unapoweka ujasiri ndani yako, punde unapoweka imani ndani yako, hata ule adui hawezi pata nafasi katika maisha yako. Hii inatufundisha nini katika maisha? Ni kwamba tunapokaribisha uwepo wa Yesu Kristo kuwa ndani yetu na kuongoza hatua zetu, basi hata adui wainuke, hataweza kupata nafasi kuweza kupenya katika maisha yetu. Pili ni kwamba Mungu hutupigania kwa wale adui zetu na hutufanya kuwa sisi imara na washindi. Tatu, adui wainukapo hupata njia telezi, nasi tumfuatao Mungu hulainisha njia na Mungu hutuwezesha kwa kila jambo. Kwa hivyo ni vizuri sisi wa Kristo kuweza kukaa na kufuatilia njia zake Yesu Kristo, maanake yeye ndio hutupatia mwelekeo mzuri, yeye ndio hutuongoza na hutunywesha mapito yetu. Jambo la nne ni kwamba Daudi alikuwa na imani. Ukisoma mstari wa 49 unasema hivi: Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatoa humo jiwe moja, akalitupa kombeo lake, akampiga Mfilisti kipaji cha uso. Jiwe hilo likamwingilia kipajini, akaanguka chini kifudifudi. Hii inatudhihirishia kwamba Daudi alikuwa na imani kwamba tu punde atakapotoa lile jiwe na kulirusha kwa Goliathi, basi aliamini na kuwa na imani ndani ya moyo wake kwamba angekuwa mshindi. Daudi alikuwa na imani punde tu atakaporusha jiwe lile angekuwa mshindi. Basi mimi na wewe Mkristo tulio kanisani siku ya leo, tunaposoma maandiko na kuyaweka mioyoni mwetu na kutelekeza yanavyosema, basi tunamkaribisha Mungu na hakuna haja ya kuwa na hofu maishani mwetu, kwa sababu tuko na imani ndani yetu na Yesu Kristo atatupigania. Ni wajibu wetu sisi kukimbilia msaada kutoka kwa Mungu na tusife moyo, maana Mungu ni mwaminifu. Tuombe. Asante Mtakatifu, asante Mungu wetu kwa ajili ya neno lako Bwana. Tunaamini Masia utaweza kutuwezesha Bwana, utaweza kutupigania vita ye Jehova. Asante Mtakatifu kwa sababu Bwana utaenda kuweka imani katika maisha yetu Bwana. Hata tazama Bwana, katika jangwa hili la korona Masia, tunaamini Bwana wewe utaenda kutupigania na utazidi kuwa washindi. Tusaidie Mungu katika kila mmoja wetu, kutana Bwana na mahitaji ya kila mmoja wetu e Jehova. Tunaomba tukiamini ya kwamba Masia utaenda kutenda kwa Yesu Kristo Bwana wetu.